Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Sudan Salva Kiir na Riek Machar wakubaliana kuunda serikali ya mpito Novemba mwaka huu. Nigeria yatuma ndege kuwaondoa raia wake Afrika Kusini kutokana na mashambulizi dhidi ya wageni. Hujambo mtazamaji, imani yangu kwamba jioni yako ni tulivu. Karibu kwa dakika 30 za habari na makala maalum kutoka Sauti ya Amerika. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir na kiongozi wa upinzani Dr. Riek Machar wamekubaliana kuanza kutekeleza awamu ya pili ya mkataba wa amani uliosainiwa Septemba mwaka uliopita na kuunda serikali ya umoja wa kitaifa ifikapo Novemba mwaka huu. Kulingana na taarifa iliyotolewa na ikulu ya Rais Juba, mkutano kati ya Kiir, Machar na makamu wa rais wa Baraza Huru Jenerali Mohamed Hamdan Daglo umekubaliana kuondoa changamoto zinazozuia uundaji wa serikali ya umoja wa kitaifa. Mazungumzo kati ya viongozi hawa wawili yanaweka hai matumaini ya kupatikana mkataba wa amani na utulivu nchini humo. Viongozi hao walikosa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa Mei 12 baada ya kukosa kukubaliana kuhusu masuala ya usalama na kuunda jeshi la pamoja, idadi ya majimbo na mipaka ambayo nchi hiyo itakuwa nayo. Balozi wa Uingereza Christopher Trott anasema nia ya kisiasa inahitajika ili mkataba wa amani kufanikiwa.
We don't want to see people picking and choosing bits of the agreement to implement and other
Hatutaki kuona watu wakichagua sehemu za mkataba huo na kuacha sehemu nyingine.
not then being implemented, because it's a package.
Tungependa kuona kazi ya kutekeleza mkataba huo ikifanyika kwa haraka sana ili usainiwe.
So for us, we would like to see work on the hybrid court move forward as quickly as possible. We're waiting to see the signature, and my hope is that the moment
Matumaini yangu ni kuona serikali mpya ya mpito inayoheshimu mkataba huu.
Lakini wachambuzi wanasema viongozi hao wamo katika hatari ya kukosa kutimiza maslahi muhimu ya nchi. Mara ya mwisho Machar na Kiir walikutana ilikuwa katika mji wa Vatican kwa mwaliko wa kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis. Mwishoni mwa mwezi Julai, Marekani, Uingereza na Norway zilieleza kusikitishwa na namna utekelezaji wa mkataba huo unavyojikokota. Takriban raia 644 wa Nigeria wamejaza fomu ya kutaka kusafirishwa kutoka Afrika Kusini na kurejea nchini mwao kufuatia mashambulizi yanayoendelea dhidi ya raia wa kigeni hasa kutoka nchi za Afrika wanaoishi Afrika Kusini. Ndege ya kibinafsi ya Nigeria Airspace inapanga kuwasafirisha raia wa Nigeria kutoka Afrika Kusini bila malipo kuanzia leo jioni na kesho Jumatano. Shirika la ndege la Airspace linapanga kutumia ndege aina ya Boeing 777 inayobeba abiria 300 kufanikisha shughuli hiyo. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari ametoa wito kwa raia wote wa Nigeria wanaoishi Afrika Kusini na wanaotaka kurudi nyumbani kufanya hivyo kwa hiari. Mashambulizi dhidi ya raia wa kigeni kutoka nchi za Afrika wanaoishi Afrika Kusini yameua watu 10 katika mji wa Pretoria na Johannesburg. Tanzania imepokea vifaru 10 kutoka kwa Afrika Kusini na kupelekwa katika mbuga ya kuhifadhi wanyama ya Serengeti kaskazini mwa nchi na kufufua matumaini ya kuongezeka kwa idadi ya wanyama hao katika hatua za kuimarisha utalii na mapato ya nchi. Idadi ya vifaru imekuwa ikipungua kwa kiasi kikubwa, ambapo katika kipindi cha miaka 40 Tanzania imepoteza asilimia 99 idadi ya vifaru nchini humo kutokana na uwindaji haramu. Idi Uwesu ana ripoti kamili.
Ndege iliyobeba faru kutoka nchini Afrika Kusini ikiwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro kaskazini mwa Tanzania. Na baada ya hapa wakasafirishwa hadi katika eneo maalum la kuwahifadhi katika pori tengefu la Ikorongo ambalo linapakana na hifadhi ya taifa ya Serengeti. Ujio wa faru hawa ni matokeo ya jitihada za pamoja baina ya serikali ya Tanzania na wadau katika uhifadhi, ikiwemo shirika la Grumeti ambalo limeratibu na kufadhili shughuli hii ili kufanikisha lengo la kuongeza idadi ya faru angalau kwa 5% kwa mwaka.
Kwa bahati mbaya sana, katika miaka ya 70 mpaka miaka ya 80 faru hawa waliwindwa katika makundi makubwa na wengi waliweza kupotea. Lakini sasa jitihada za serikali ni kuhakikisha kwamba faru hawa wanarudishwa katika maeneo ambayo ni asilia. Na huu mzigo mnaoona leo utapelekwa katika maeneo ya mfumo wa ekolojia ya Serengeti na hasa katika pori la akiba la Ikorongo. Lakini niseme kwamba katika mpango mkakati wa taifa wa kuhifadhi faru tumeainisha maeneo mengine ambayo faru walikuwemo, na kwa sasa kwa sababu hawapo, Jitihada zitafanyika kuhakikisha kwamba tunawarejesha katika maeneo yao ya asili.
Nadiriki kusema kwa juhudi kubwa ambazo zimefanywa na serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, hususan miaka ya 90 zimeanza kuzaa matunda. Idadi sasa ya faru imeanza kuongezeka katika maeneo mbalimbali ya Ngorongoro, Serengeti na Mkomazi. Aidha, uwepo wa faru katika pori la Selous ambao sasa itakuwa Nyerere National Park umethibitika kwamba tunao faru katika pori hilo, na kwa sababu tumeimarisha sana ulinzi, ni imani yetu kwamba faru wale wataongezeka na watakuwa wengi zaidi.
Ili kuhakikisha usalama na uwezekano wa faru hawa kuishi katika maeneo yao ya asili, watawekwa katika eneo lenye uangalizi maalum kabla ya kuachiwa katika ikolojia ya eneo la Serengeti.
Kabla hatujapeleka faru eneo ambalo faru walikuwepo mwanzo, lazima tufanye tathmini ya kuweza kuona kama mazingira yale yanaruhusu kuweza kuwarudisha hawa faru katika maeneo yao. Swala la kwamba wanyama hawa wanapigana na wengine kuweza kuuawa ni swala la kawaida la mfumo wa kiikolojia. Kwa hiyo mfumo wa kiikolojia lazima tuache uchukue nafasi yake. Hilo hatuwezi kuliingilia kwa sababu ni utaratibu wa kawaida katika mifumo ya kiikolojia.
Kwa mujibu wa shirika la uhifadhi duniani IUCN, katika miaka ya 70 Tanzania ilikadiriwa kuwa na faru 10,000 huku Serengeti pekee ikiwa na wanyama hao wapatao 700. Lakini sasa idadi ya faru Tanzania nzima ni 113 peke yake. IUCN imeitangaza aina ya faru weusi ambao wapo 750 katika ukanda wa Afrika Mashariki kama viumbe vilivyo hatarini kutoweka duniani. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Vikosi maalum vya Iraq leo vimefanya operation dhidi ya waasi wa kundi la Islamic State katika eneo la kaskazini mwa nchi hiyo. Kanda za video zilizotolewa na idara ya kupambana na ugaidi ya Iraq zinaonyesha magari ya kivita ya Iraq na mashambulizi ya kutoka angani karibu na kijiji cha Ganus, kiasi cha kilomita 64 kusini mwa mji wa Mosul leo asubuhi. Kundi la Islamic State limepoteza maeneo mengi iliyokuwa ikishikilia nchini Iraq, lakini kuna vikundi vidogo vidogo bado vinapatikana katika sehemu kadhaa, hali inayosababisha operesheni za serikali mara kwa mara. Waziri wa mambo ya nje wa Mexico Marcelo Ebrard leo Jumanne atakutana na makamu rais wa Marekani Mike Pence na maafisa wengine kujadili juhudi za Mexico kupunguza idadi ya wahamiaji wanaowasili kwenye mpaka wa kusini mwa Marekani. Mkutano huo umekuja siku moja baada ya utawala wa Trump kusema idadi ya wahamiaji wanaopitia kwenye mpaka wa kusini imeshuka kwa asilimia 22 mwezi uliopita. Marekani inasema kushuka kwa idadi hiyo kunatokana na ushirikiano mkubwa kutoka Mexico katika msako wanaofanya kwa wale wanaovuka mpaka kinyume cha sheria. Walinzi wa pwani katika jimbo la Georgia hapa Marekani wameokoa watu wanne waliokuwa hai waliokwama katika meli ya mizigo iliyozama karibu na bandari ya Georgia. Watu wote wanne walipelekwa hospitali kwa uchunguzi zaidi wa kiafya, ingawaje imeelezewa kuwa hali zao zilikuwa nzuri. Uokoaji huo umefanyika siku moja na nusu baada ya meli kubwa ya mizigo inayobeba magari Golden Ray kupinduka upande pa mapema Jumapili wakati ikiondoka Brunswick ikielekea katika bandari ya Baltimore. Saa kadhaa baadaye meli hiyo ilipinduka kabisa. Walinzi wa pwani walifanikiwa kuwaokoa mabaharia 20 kwa kutumia helikopta kabla ya kubaini kwamba moshi na moto uliokuwa unawaka ni dalili kwamba maelfu ya magari yameserereka na kujiachia na hivyo haikuwa salama kuingia ndani ya meli hiyo. Chama cha madaktari hapa nchini Marekani kimemsihi kila mtu kuepuka kutumia sigara maarufu zinazojulikana kama e-cigarette, kushukiwa kuwa zimesababisha takriban kesi 450 za karibuni za matatizo ya mapafu kote, ikiwemo vifo vitano. Chama hicho ambacho ni moja ya makundi maarufu ya madaktari hapa nchini Marekani kimeitaka idara ya chakula na madawa FDA kuongeza kanuni zinazohusu matumizi ya sigara hizo za elektroniki, ikiwa ni pamoja na haraka kupiga marufuku matumizi ya sigara hizo kwa vijana ambao ni watumiaji wakubwa wa sigara hizo.
Jumatatu, FDA iliwatumia barua yenye onyo kali watengenezaji wakubwa wa sigara hizo Juul, wakiishutumu kwa kutoa madai yasiyo ya kweli kuhusu usalama wa sigara hizo na kuwauzia vijana ambao ndio soko kubwa la sigara hizo.
Habari nyingine za dunia zimesomwa na Mwamoyo Hamza. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ameahirisha kikao cha baraza kuu la bunge kwa muda wa wiki 5 baada ya wabunge kupiga kura kupinga pendekezo lake la kuitisha uchaguzi wa mapema. Johnson alitaka uchaguzi wa mapema ufanyike akiwa na matumaini ya kupata idadi kubwa ya wabunge watakaomuunga mkono kuiondoa Uingereza kutoka Umoja wa Ulaya ifikapo Oktoba 31 bila ya mkataba. Abdushakur Aboud anaripoti.
Waingereza kwa jumla hii leo wamekuwa wakitafakari nini kitachotokea baada ya uamuzi huo wa Waziri Mkuu Johnson kuahirisha kikao cha bunge kwa muda mrefu hivyo, wakati nchi inakabiliwa na uamuzi muhimu wa kujiondoa kutoka Umoja wa Ulaya hapo Oktoba 31.
Should run from their duty to answer to those who put us here.
Wabunge watarudi tena hapo Oktoba 14 pale Malkia Elizabeth anatarajiwa kulihutubia bunge hilo. Spika wa baraza kuu la bunge John Bercow alikosoa uamuzi wa kulifunga bunge kwa muda huo akisema ni utumiaji mbaya wa madaraka, na wapinzani walisusia sherehe rasmi za kufunga kikao hicho cha baraza kuu la bunge. Wapinzani wanasema Johnson amechukua uamuzi ili kukwepa majadiliano juu ya namna ya kuiondoa Uingereza kutoka AU inayofahamika kama Brexit. Katika majadiliano yaliyokuwa na hamasa hadi mapema hii leo, Waziri Mkuu Johnson alirudia kusema kwamba hatoomba muda zaidi kwa ajili ya Brexit, hiyo ikiwa ni saa chache tu baada ya sheria kuanza kutekelezwa ya kumtaka kuiomba EU
Urged the House to trust the people, but once again the opposition think they know they want the British Prime Minister to go to a vital.
The one thing the Prime Minister taken place in this Parliament, and under his request, the House is now.
kuchelewesha Uingereza kujiondoa hadi mwaka 2020 ili waweze kufikia mkataba mzuri wa talaka.
I earlier urged the House to trust the people, but once
Awali nilihimiza baraza hili kuamini uamuzi wa wananchi, lakini kwa mara nyingine tena upinzani unadhani una fikra bora zaidi. Unataka kucheleweshwa tena kwa Brexit na mara nyingine bila kujali maoni ya walopiga kura.
Jana ilikuwa ni mara ya pili kwa wabunge kupinga ombi la Johnson kujaribu kutanzua mvutano kupitia uchaguzi mkuu wa mapema. Kwa hivyo hivi sasa Johnson anaonekana ameshapoteza udhibiti wa swala la Brexit kutokana na kuanza kutekelezwa sheria hiyo, jambo ambalo amekaidi hapo jana.
this government will press on with negotiating.
Serikali hii itaendelea kushinikiza kujadili juu ya mkataba huku ikijitayarisha kuondoka bila ya mkataba. Na mimi nitahudhuria mkutano muhimu wa viongozi wa Brussels wa tarehe 17 mwezi Oktoba.
Lakini hivi sasa waziri mkuu atalazimika kwenda mbele ya EU kuomba muda zaidi kwa ajili ya Brexit baada ya malkia kutia saini mswada wa upinzani kukataa uchaguzi wa mapema na kutaka muda wa Brexit uongezwe kabla ya uchaguzi. Johnson alitaka uchaguzi ufanyike Oktoba 15 ili aweze kupata nguvu kwenda kwenye mkutano huo wa EU na kuwasilisha pendekezo lake la kuiondoa nchi yake kwa mkataba au bila mkataba. Kiongozi wa upinzani wa chama cha Labour Jeremy Corbyn anasema ana matumaini waziri mkuu hivi sasa atatafakari mnamo muda huu juu ya uamuzi wa kulifunga bunge ili kuepusha serikali kuwajibika na kazi zake.
The one thing the Prime Minister didn't say was that he was going to obey the law of this country.
Kitu kimoja ambacho waziri mkuu hakusema ikiwa anaheshimu sheria ya nchi hii.
He did not say he acknowledged or accepted three votes that have taken place in this Parliament, and under his request.
Hakusema ikiwa nakiri au kukubaliana na kura tatu zilizopigwa ndani ya bunge kutokana na ombi lake.
Hivi sasa katika kipindi hichi kisicho cha kawaida huko Uingereza, vyama vya kisiasa vitaanza vikao vya kujitayarisha kwa uchaguzi mkuu ujao ambao hauna budi kufanyika na kupanga sera zao kabla ya kurudi tena bungeni hapo Oktoba 14. Kwa upande wao, viongozi wa EU kwa mara nyingine tena wamesema hawajapokea mapendekezo yoyote maalum kabla ya mkutano wa Oktoba 17 na 18 kutoka Uingereza. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Wakati huo huo, msafara wa maafisa wa polisi umeshambuliwa kwa mabomu ya petroli wakati wanafanya msako dhidi ya wanachama wa kundi la New IRA London. Zaidi ya mabomu ya petroli 40 yamerushiwa maafisa wa polisi walipokuwa wakifanya msako huo. Jumla ya polisi 80 walikuwa wanafanya msako dhidi ya wanachama wa kundi la uhalifu waliposhambuliwa. Familia 15 zililazimika kuondoka nyumbani baada ya kilipuzi kilichorushiwa kupatikana, lakini waliruhusiwa kurudi nyumbani baada ya msako. Baadhi ya wachambuzi wanasema huenda mashambulizi hayo yanahusiana na siasa za Uingereza kujiondoa Umoja wa Ulaya. Hii ni Duniani Leo.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
On Our Voices, we're talking about the news and issues you're talking about,
Sharing stories of development and growth across Africa, around the world and in our lives. Topics that inform, empower,
and change the rules.
It's time for Our Voices with me, Haiti Adams Fitzpatrick. And Hadiza Kiari.
And Ayan Bior.
And Orion Itangishaka.
It's time for Our Voices.
Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis amemaliza ziara yake ya wiki nzima katika nchi za Afrika za Mauritius, Msumbiji na Madagascar. Papa Francis amekamilisha ziara yake kwa misa maalum nchini Madagascar iliyohudhuriwa na rais wa nchi hiyo Andry Rajoelina, maaskofu wa Kanisa Katoliki miongoni mwa viongozi wengine. Ziara yake ya kusini mwa jangwa la Sahara inalenga nchi zinazokabiliwa na viwango vikubwa vya umaskini, alipokutana na viongozi wa kisiasa, kidini na maelfu ya waumini wa Katoliki. Katika hotuba yake, Papa Francis alilaani vitendo vya ufisadi na kuelezea masikitiko ya kuendelea kuongezeka kwa pengo kati ya maskini na matajiri. Mkuu wa jeshi la Korea Kusini amesema Korea Kaskazini imefatua makombora mawili leo asubuhi, masaa machache baada ya mwanadiplomasia wa ngazi ya juu kutangaza kwamba Pyongyang ipo tayari kuanza mazungumzo na Marekani baadaye mwezi huu. Makombora hayo ya masafa mafupi yamefyatuliwa katika mji wa Kaechon kusini mwa Pyongyang saa 1 asubuhi na kupaa yakielekea mashariki umbali wa kilomita 330. Jaribio la leo la kufyatua makombora ni la 8 kufanywa na Korea Kaskazini tangu Rais wa Marekani Donald Trump kukutana na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un katika sehemu isiyo na shughuli za kijeshi mpakani mwa Korea hizo mbili mwezi Juni. China inaeleza kukasirishwa baada ya waziri wa mambo wa nje wa Ujerumani Heiko Maas kukutana na mwanaharakati maarufu wa Hong Kong Joshua Wong. China inasema hakuna nchi inastahili kuingilia mambo yake ya ndani. Wong amekutana na Maas Jumatatu mjini Berlin katika hafla iliyoandaliwa na gazeti la Ujerumani la Bild. Wong aliwasili Berlin baada ya kuzuiliwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Hong Kong kwa muda wa saa 24, akiripotiwa kwamba alikuwa amevunja masharti ya mahakama kumwachilia kwa dhamana. Amesema ataendelea na harakati zake za kutaka uchaguzi ulio huru na haki kufanyika Hong Kong. Ziara yake Wong mjini Berlin inajiri siku chache baada ya ziara ya Chancellor wa Ujerumani Angela Merkel mjini Beijing. Hong Kong imekumbwa na maandamano mabaya yaliyoanza kwa waandamanaji kutaka serikali kuondoa mswada wa kuwapeleka China bara wahalifu wanaokamatwa Hong Kong na kufunguliwa huko mashtaka. Tuelekee Sudan ambapo mafuriko yamesababisha uharibifu mkubwa kwa maelfu ya makao ya watu katika miji iliyo karibu na mto Nile nchini humo. Kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha, mafuriko yanatokea wakati nchi hiyo inakabiliana na changamoto chungu nzima za kiuchumi na kisiasa baada ya viongozi kusaini mkataba wa kuunda serikali ya mpito itakayodumu kwa muda wa miaka 3 kabla ya kuandaliwa uchaguzi mkuu. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Huku mashauriano ya kisiasa yakiwa yanaendelea mjini Khartoum kuhusu serikali mpya, maelfu ya nyumba ziko ndani ya maji.
Hii ni nyumba yangu. Kiwango cha maji kimefika hapa. Kila upande wa nyumba umejaa maji. Nyumba ile pale imejaa maji kuliko yangu, na pia kuna nyingine mbili. Tumevunjikiwa.
Uhaba wa mafuta, moja ya sababu za miezi kadhaa ya maandamano dhidi ya serikali ambayo ilimwangusha katika utawala Rais Omar al-Bashir, na hivyo kuongeza changamoto katika kuondoa maji ya mafuriko kwa vile pampu za maji nazo zinahitaji petroli. Huku mpito wa maendeleo ya kisiasa ukiwa unaendelea, taasisi za misaada za ndani kama vile Nafir hawana uhakika wa jinsi na lini misaada ya serikali itapatikana.
للاسف هي الحاجة بتحصل كل سنة يعني. هي في مشكلة
Bahati mbaya hili linatokea kila mwaka kwamba hili ni tatizo la miundombinu, mipango miji na usafi wa huduma za vyoo.
ودي هي بتحتاج
Uingiliaji kati wa serikali bado ni wa polepole mno, na kwamba mzozo wa kisiasa tayari umeathiri utaratibu kwa vile kulikuwa hakuna serikali.
تدخل الدولة ما زال بطيء جدا يعني، وده مع يعني مرده لعدم الاستقرار السياسي.
Hiyo nayo inabadili mambo.
Nafir ina maana ya misaada ya pamoja au kijamii ukichanganya na watu wanaojitolea ili kutathmini uharibifu, kukusanya maji na dawa na mara nyingine kusaidia kuwaondoa watu ambao wako katika maeneo yaliyoathiriwa.
بالمناسبة هو التغيير التم العام هو يعني كان نتاج لتغيير اجتماعي.
Mabadiliko ya kisiasa ambayo yametokea yamepelekea mabadiliko ya kijamii.
نتيجة التغيير الاجتماعي ده خلى الشباب انها هي تترابط بشكل اللجان الداخلية بتاعت الحي على اساس انها هي تكون هي النظام بديل للنظام اللي كان قاعد.
Tumeona ushirikiano wa pamoja na ongezeko la vijana wanaojitolea kama njia mbadala kwa serikali yetu. Kumekuwepo na wale ambao walikuwa wanaupinga utawala, lakini wanaweza kutimiza majukumu ya serikali inapokuwa haipo.
والحمد لله الشباب ما مقصر، يعني هو حكومة وزيادة على الحكومة وهو معارض في نفس الوقت، وقادر على انه ينجز متطلباته براوي، يعني حتى لو كان ما في نظام خدمي او حتى.
Vijana wamefanya kazi kubwa katika awamu hii ya historia.
Maji ya mafuriko yameua dazeni ya watu na kuwakosesha makazi maelfu ya watu mwezi uliopita wa Agosti, lakini wakati serikali mpya inajiweka sawa na msimu wa mvua nao ndio unamalizika, wakazi wana matumaini kwamba utaratibu wa kujenga tena nyumba zao na miundo mbinu mingine unaweza kuanza. Khadija Riami, VOA, Washington.
Kura za maoni hapa Marekani zinaonyesha kwamba umaarufu wa Seneta Elizabeth Warren umeongezeka katika kinyang'anyiro cha kutafuta tiketi ya kugombea urais kupitia chama cha Democratic. Lakini iwapo Warren hatapata uteuzi wa chama chake, mapendekezo yake kuhusu mageuzi ya sera za kiuchumi huenda yakaendelea kuibua hisia tofauti kati ya wapiga kura. BMJ Muriithi anasoma ripoti ifuatayo iliyotayarishwa na Brian Baden.
Kwenye mkutano wa hivi karibuni katika mji ulio kwenye jimbo la Seattle, zaidi ya watu 15,000 walijitokeza kumuunga mkono mgombea wa tikiti ya Democratic Elizabeth Warren na ajenda yake ya kina ya kukabiliana na ukosefu wa usawa hapa Marekani.
Well, I don't want a government.
Kwa hakika sitaki serikali ambayo inaisaidia makampuni makubwa. Nataka ambayo inasaidia familia zetu.
Mapendekezo yake ya kiuchumi ni pamoja na kutoza kodi ya ziada ya 2% kwa familia za matajiri ambao wanapata zaidi ya dola milioni 50 kwa mwaka na kodi nyingine ya ziada ya 7% kwa makampuni yanayotengeneza zaidi ya dola milioni 100.
All we're saying is when you make it big,
Tunachosema ni kwamba unapokuwa unafanya vizuri zaidi, ukiwa mmoja wa 100% ya watu matajiri, toa senti 2 tu ili kila mtu apate nafasi ya kufaulu katika nchi hii.
Anasema makadirio ya dola trilioni 2.75 ya mapato yatakayopatikana ndani ya kipindi cha miaka 10 yatasaidia katika upanuzi wa programu za kutoa mafunzo ya ajira. Hali kadhalika, Warren anataka makampuni makubwa ya teknolojia kama vile Google na Facebook yapunguzwe nguvu ili yatumikie umma na wala sio tu kutafuta faida, na kuwawezesha 40% ya wafanyakazi wawe wanachama wa bodi za makampuni hayo. Seneta huyo pia anataka kuwepo na mikataba ya kimataifa inayolinda haki za binadamu katika nchi za nje na kulinda nafasi za kazi kwa wafanyakazi wa Marekani. Bila kujali kama atashinda au la, mapendekezo yake ya sera za kiuchumi yataendelea kuwa na ushawishi hata kwa wapinzani wake katika kipindi hiki cha uchaguzi.
It's certainly driving other candidates to have to
Bila shaka inawasukuma wagombea wengine kutoa mapendekezo ya kina ya sera zao.
Lakini pia mapendekezo yake huende yakatumiwa na Rais Donald Trump na Warepublican wengine kuwaonyesha Wademokrati kama wenye sera kali za kisosialisti.
When he says that the Democrats are socialists, you can point to elements of Elizabeth Warren's agenda that are far more liberal than anything that Barack Obama, let alone
Anaposema kuwa Demokrati ni wasocialist, unaweza kuona ishara fulani kwa ajenda za Elizabeth Warren ambazo ni tofauti na za rais wa zamani Barack Obama au hata Bill Clinton.
would have ever supported.
Warren pia anaunga mkono upanuzi wa huduma ya afya inayogharamiwa na serikali kama tu ambavyo mpinzani wake Bernie Sanders anapendekeza. Na ingawa Senator Warren amekuwa akimkosoa Trump kwa sera zake za kuongeza ushuru kwa bidhaa za kutoka nje, yeye pia ameashiria kwamba huenda akatoza ushuru kama sehemu moja ya sera yake ya nchi za nje. Pamoja na Wademokrati wengine, ameunga mkono mpango uitwao Green New Deal unaopendekeza uwekezaji wa dola trilioni 2 na kuunda teknolojia ya kuzalisha nishati safi. Wafuasi wa Warren wanasema kwamba ushindi katika uchaguzi wa mwaka ujao Utategemea sana jinsi wagombea watakavyohamasisha wapiga kura kwa sera endelevu. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Na mtazamaji, madaktari wanakuhimiza kujipima ili uweze kujua iwapo umeambukizwa homa ya ini pamoja na kuhakikisha kwamba unapata chanjo dhidi ya ugonjwa huo hatari usiokuwa na tiba, hasa baada ya kupatwa na aina ya B ama C. Nchini Tanzania, taasisi ya Ocean Road imeweka kitengo maalum kwa ajili ya vipimo na chanjo ya homa ya ini ambayo ni mojawapo ya visababishi vya saratani. Mwanahabari wetu Idi Uwesu na maelezo zaidi.
Eneo la kitengo cha chanjo ya homa ya ini katika taasisi ya Ocean Road hapa Dar es Salaam, wakazi hawa wakipatiwa chanjo dhidi ya homa ya ini. Unywaji pombe kupita kiasi, ngono zembe, kuchangia vitu vyenye ncha kali ama kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto wakati wa kujifungua ni baadhi ya njia zinazosababisha mtu kuambukizwa.
Virusi hivi viko vya aina tofauti, kabila tofauti. Kuna hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, hepatitis D, hata hepatitis E. Umeona? Lakini ambayo imeonekana kwamba inaweza ikasababishia athari za muda mrefu za homa ya ini ni hepatitis B na hepatitis C. Na tunaipigia sana kelele hii hepatitis B kwa sababu pia bahati nzuri kwamba chanjo ipo.
Watumishi hasa wa afya na watoto wadogo chini ya miaka 5 ni baadhi ya makundi yanayohimizwa zaidi kupatiwa chanjo hii, huku wananchi nao wakianza kuhamasika kupima na kupata chanjo.
Kwa hiyo kuna makundi ambayo yako kwenye hatari zaidi ya kupata hii homa ya ini kama watumishi wa afya wanakutana na damu na majimaji mengine, kwa hiyo ni rahisi kupata, yeah. Lakini kuna watu ambao wanajidunga wanatumia madawa ya kulevya ya kujitunga, ni kama ilivyo maambukizi ya ukimwi, kwa hiyo na wenyewe wako kwenye hatari. Kwa hiyo haya ni makundi ambayo yanahitaji zaidi kupata kinga.
Kwa sababu unaweza ukaenezwa kwa njia kama hizo, na tuko exposed na mazingira kama hayo. Niliona ni nafasi sahihi na ni muda mwafaka wa mimi kuja kupima na kupata chanjo kwa ajili ya kinga ya homa ya ini.
Virusi vya homa ya ini B na C husambazwa kwa njia ya damu, majimaji ya mwili ama kwa ngono zembe. Hata hivyo, virusi vya homa ya ini huweza kusambaa na kuwamwambukiza mtu mara 100 zaidi ya virusi vya ukimwi. Ukweli huu unaongeza hatari ya ugonjwa wa homa ya ini. Hivyo kinga ya kujikinga dhidi ya virusi vya HBV ni kupata chanjo hii mara tatu bila kukosa.
Chanjo ni tatu. Chanjo ya pili ataipata baada ya mwezi mmoja, na chanjo ya tatu ataipata miezi 6 baada ya chanjo ya kwanza, na kinga itapatikana baada ya miezi, yani baada ya kumaliza chanjo zote tatu ndio unapata kinga. Kwa hiyo hata wateja wetu tunawapa kadi ambayo inaonyesha kwamba next booster ni lini.
Virusi vya homa ya ini vinaweza kuishi nje ya mwili wa binadamu kwa siku 7, hivyo kufanya maambukizi kuwa makubwa. Nchini Tanzania inaelezwa kuwa kati ya watu 100, 4 wana virusi vya homa hii. Wataalamu wa afya wanahimiza upimaji na kupata chanjo mapema ili kuzuia hatari ya ugonjwa wa homa ya ini. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Naam, shukrani Idi Uwesu. Mtazamaji, niruhusu nikutakia usiku mtulivu. Naitwa Kenneth Bwire.